Ninaomba tukaribie vijana, karibuni, sogeni katika mkutano, sogeni. Wale walio nyuma yangu, sogeni, njoni huku mbele huku. Njoni huku mbele, nataka tuombe, nataka tuombe. Kama kuna mtu anahitaji maombi, maombezi leo yatafanyika. Tuna hakika ya kwamba wataondoka hapa wameshapona, ni wazima. Walioko nyuma kule, sogeni, karibuni, karibuni. Ninawasubiri ninyi mlio nyuma, sogeni, sogeni huku mbele. Sogea, sogea, sogea. Ukisogea na kiti chako sawa, sogea. Sogea, sogea. Njoo karibu. Sogea, ni vijana tulioko kule, karibieni huku, karibieni huku. Karibieni huku kwenye mkutano, karibieni. Sasa hapo ndio nitaanza kukuelewa. Ulikuwa unanisikiliza? Sogeni, karibuni. Karibuni. Kama kweli tulikuwa mnanisikiliza na mlikuja kwa ajili ya mkutano, sikia neno la Mungu. Naomba sogee. Sogee karibu. Tunakukaribisha, hatukutishi, isipokuwa tunakuomba katika upendo wa Mungu, wa Mungu wetu aliye hai, ambaye ametuagiza tuje tulete habari njema kwa ajili ya wana wa Kibuga, ili wale wa Ulaya wakienda mbinguni na Mwakibuga wote waende mbinguni. Sema amina. Haleluya. Kama Mwakibuga ikienda mbinguni, hata wazungu wakiingia mbinguni mtakutana nao huko, kwa sababu tutakuwa watu wamoja, tutakuwa tunafanana kwa sura moja. Sema amen. Hakuna mweusi huko mbinguni wala mweupe, wote wanalingana na wote wanafanana. Ni wewe ukimwamini tu Yesu umeshaunganishwa na watakatifu wote walioko duniani na walioko mbinguni. Kama kuna mtu katikati yetu anahitaji kutengeneza na Mungu, anahitaji kumpokea Yesu, anahitaji kumpokea Yesu, anahitaji kumpokea Yesu, nyosha mkono wako juu nikuombee. Kama unahitaji kutengeneza maisha, ukifa hapa duniani, huko unakoenda ndipo utaenda kuyaona mateso. Usidanganywe na hiyo ilizi, wala usitangazwe na hiyo mganga aliyekuchanja chale kuanzia kwenye shingo mpaka huko unakojua wewe. Lakini hiyo sio kinga wala sio dawa. Dawa ni kumpokea Yesu. Inua mkono wako juu, njoo useme ndio kwa Yesu. Yesu atakupokea hivyo hivyo. Yesu atakusogea. Sogea baba yangu, sogea. Karibu wewe ulionyesha mkono. Karibu, usiogope, sogea, njoo. Njoo. Wewe ulionyesha mkono. Wale ambao wanahitaji kabisa kukiri ya kwamba Yesu atafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sogea hapa. Inua mkono wako hapo ulipo. Nyosha mkono, karibia afu tuombe. Ni kukuombea. Kumpokea Yesu ni kuanza maisha mapya ndani ya Kristo. Kuanza maisha mapya ndani ya Yesu. Na maisha mapya ndani ya Yesu, hayo maisha ndiyo maisha yatakayokuwa yatakufaa hapa duniani, na mbinguni utakaa na Mungu milele na milele. Na mbinguni utakaa na Yesu milele milele. Huo uchawi uliorithishwa na bibi utakupeleka jehanamu kama tajiri. Na haya maagano yaliyofanyiwa ya kiganga na kishirikina ambayo anasema nitaharibu dawa, na kuambia hivi, hiyo inakupeleka jehanamu moja kwa moja. Njoo kwa Yesu. Yesu yuko kwa ajili ya kukufungua, kukusamehe, kukufanya mpya kabisa, kufanyika mpya kabisa, kama vile katoto kadogo kaliozaliwa, ndivyo utakavyokuwa wewe utakayempokea Yesu. Utakayempokea Yesu. Pokea Yesu moyoni mwako. Mpokea Yesu, muamini Yesu. Yesu atakupeleka kwenye uzima wa milele, lakini shetani atakupeleka jehanamu. Sogea, sogea huku, sogea. Na wasubiri wawili watatu ambao wako nyuma, wale ambao wanasitasita, njoo. Kama hujampokea Yesu, njoo, njoo hapa. Njoo muamini Yesu. Hatuna gharama. Kwa mganga mnakwenda mnatoa na kisimba kisimba nini? Kisimba ugotango, kisimba nini? Kisimba miti. Kwa mganga sisi hatuna kisimba miti hapa. Njoo hapa tunakuambia bure, unaenda nyumbani kwako umeokoka. Umeokoka na umekuwa mrithi wa uzima wa milele pamoja na Kristo. Yesu ameenda kutuandalia makao mbinguni kwa Baba, na kiti chako kitakuwa kimewekwa tayari na jina lako limeandikwa. Na kama kuna mtu hajabatizwa hapa, baada ya kukiri sala hii, mchungaji yuko hapa anabatiza, atawabatiza wote ambao hawajabatizwa. Amina, amina, amina. Vijana nyie, akina mama mlioko, ninyi mlioko nyuma yangu, ninawaalika karibuni. Karibuni. Kama kuna mtu hajampokea Yesu, njoo. Nafasi hii ni ya pekee. Haujui unaweza kufa usiku wa leo, halafu kaenda jehanamu.